Na kwa upande wa biashara na uchumi, moja kwa moja tuna habari kubwa inayosema wanawake wachimbaji wa madini kutoka mikoa ya Tanga, Singida, Manyara na Morogoro kwa pamoja wameiomba serikali ipunguze ada ya leseni ya uchimbaji madini ili kuwawezesha wakina mama wanaoanza kazi hiyo kujikwamua kiuchumi kutokana na changamoto ya bei kubwa ya vifaa vya uchimbaji na ukosefu wa mitaji.
Imeingia ili kuwawezesha wanawake kufahamu haki zao kwanza, alafu pili kuwahamasisha wanawake wenzao na kuwaelimisha ili wote kwa pamoja wawe na sauti moja katika kutetea haki zao.
Na wanasiasa hapa nchini wametahadharishwa kutowajaza wananchi hususani wa mikoa ya kusini matumaini hewa kwamba gesi inayotarajiwa kuzalishwa kwenye mikoa hiyo ndiyo mwarobaini wa matatizo yao ya kiuchumi, na badala yake wawaeleze ukweli kuhusu rasilimali hiyo.
Haya. Tahadhari hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na wadau wa sekta ya mafuta na gesi kwenye kongamano maalum lililofanyika kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi ambalo huandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Policy Forum. Katika kongamano hilo, taarifa ya utafiti iliwasilishwa kuhusu fedha ambazo halmashauri yenye shughuli za kuzalisha gesi hupata kutoka katika makampuni, ambapo imeonekana ni kidogo mno ukilinganishwa na matarajio ya wananchi.
Kampuni haya yamekuwa yakilipa, lakini kumekuwa na utata kiasi fulani. Kwa mfano katika Kilwa, badala ya kampuni ile iliyoko Kilwa ambayo ni Pan African Energy kuwa ikilipa moja kwa moja kwenye halmashauri ya Kilwa, ilianza kwa kuwa ikilipa halmashauri ya Kinondoni. Na hii ni kwa sababu walisema ndiko kampuni ilipo kwa maana ya makao makuu na adresi yake.
Watanzania bado hawajaambiwa ukweli kuhusiana na nini wanakwenda kupata. Ukiangalia suala zima la oil na gas, na ukiangalia wataalamu wametuambia hapo kwamba halitahitaji watu wengi sana kwenye ajira, lakini tumeshawaambia Watanzania, tumeshawajengea Watanzania matarajio kwamba watapata ajira kwa wingi.
Kwa sasa tuna mipango mingi ambao inawezesha Watanzania kunufaika na kufaidika kutoka kwenye uchumi wa mafuta na gesi.
Tanzania iko mbioni kuelekea kuwa nchi yenye uchumi wa kipato cha kati ifikapo mwaka 2020, ambapo imeelezwa kuwa gesi ndio inayotarajiwa kuwa muhimili wa uchumi wa Tanzania kwa siku zijazo. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Na mwisho wa habari za michezo na burudani. Muda mfupi ujao utajiunga na Baraka Ngemba kwa habari za michezo na burudani.